Labda hichi kitu kina mantiki gani mpaka inafika hatua kwamba kilishatokea lakini sasa hivi kinarudia tena? Kwa nini hii kiki inakuja tena?
Kwa sababu kila mtu anataka achukue nafasi ya trending kwenye mitandao ya kijamii ili apate endorsement ama apate opportunity nyingine kutokana na vile kuzungumzwa kwake, iwe kwa heri iwe kwa shari. Lakini ina ubaya ndani ya miaka kadhaa, mitano, mitatu, miwili, hata ndani ya miezi 6, hata ndani ya mwezi, kinaweza katokeza kitu kingine kibaya kupitia kile ambacho kibao likitengeneza. What goes around comes around. Ndio iko hivyo. Sijui umeelewa? Lakini haya yote mi nafikiria yanasababishwa pia na watu wa medias kuwa tunavipa sana priority vitu vya kipuuzi kuliko vitu vya maana. Sio kweli Watanzania wanapenda vitu vya kijinga. Labda Watanzania wanapenda kuwaona wajinga wakifanya ujinga. Ila mimi nakataa kwamba Watanzania ni watu wajinga. Lakini ndani ya Watanzania kuna Watanzania ni wajinga. Sasa hii ya kuwapa watu nafasi kila siku kuzungumza vitu vya kipuuzi, so tunakoelekea tunakwenda watu wanaenda kudestroy hichi ambacho sisi tunachokipambania kitupe riski katika maisha. Leo kwenye mziki wameingia watu sio watu wa mziki. Washakuwa wasemaji wa wanamuziki wengine kwa mambo mengine ambayo tofauti na mambo ambayo sisi tunafanya. Wewe unafikiri kinachofuata nini? Mbona mimi sijaona nchi nyingine kuwa na watu kama hawa? Ndio maana mziki wetu sisi hauko serious hata kidogo. Leo unaweza ukatengeneza nyimbo kali kabisa, ipewe tu time ili ikae sehemu husika, labda inaweza hii nchi ikakombolewa na mtu fulani kwa nyimbo fulani, halafu haiendi. Tunakuja tunachukua vitu vya kipumbavu, tunavipeleka, tunavipa priority, tunavitengenezea, tunavipublish, halafu mwisho wa siku tunawaona watu ni wa maana eti wanaweza wakatangaza nchi. Kili ya kufanya vitu vya kipumbavu, Kilipo amepata nafasi kubwa sana wa Tanzania hakuizungumzia. Mpaka mwenyewe mtoto watu anafeel kwamba labda kwa sababu ni Mmasai. Lakini kuna watu wana vitu vya kipuuzi tu, wanazungumziwa, wanapewa nafasi mpaka sehemu kubwa wanawekwa. Ndio nini? Siku moja Mheshimiwa Makonda alizungumza, kuna vitu watu wana vitu vya msingi, amwapi mnawapa priority watu walevi. Sawa? Watu wakamsema sana kwa sababu alikuwa na chuki ya kisiasa, ila hawakuona madhara yake. Haya, huyo huyo ambaye tulikuwa tunamtukana, watu walikuwa wanamtukana kwenye mitandao, Makonda, yeye unazungumziaje walevi, kila mtu na nini na nini. Mbona leo hamumpi nafasi tena akarudi pale pale? Mbona mmeachana naye sasa mnahangaika na watu wengine? Haya, mchukueni, mpeni endorsement. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hakuwa amemaanisha mtu mmoja, lakini amemaanisha wapo watu wengi. Kwani hakukuwa na jamaa mmoja afukuzwa kazi, alikuwa askari ambaye anaomba msamaha hapa, alikuwa mlevi. Kile kitu mbona kimekwenda na watu wakawa wanafanya kama mchezo mzaha mzaha, na kikafanywa kikaa kikubwa, kila mmoja akakielewa. Si ni mlevi na yule. Sio tu lazima yule liquid. No, lakini wapo watu wengi wanapita kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo tunapa priority, sema tu kwa sababu alikiongea wakati akiwa mtu mwingine anafanya vizuri. Lakini alikuwa anakemea tu kwamba watu kila mmoja na uraibu wake, mtu uraibu wake kulewa it's okay, mtu anaweza analewa atajua mwenyewe vile anavolewa. Sijui umeelewa? Lakini kuentertain mtu akiwa tayari kwenye lile tukio, sawa, tukalifanya kama ni bora, sometime inakuwa haipendezi wakati tuna vitu bora ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Kuna watu wengi wanafanya vitu vizuri wa Tanzania humu. Kuna watu wanatoka hapa Tanzania wako nje, hata sisi hatujui nini kinachoendelea, lakini wanafanya vitu vizuri, sema hatuwapi nafasi ya kuzungumziwa. Kumbe tungewapa nafasi wangejifakhiri. Sijui umeelewa? Watu wengine wana uchungu, umeona wale kina Haji Mnoga wamezaliwa Uingereza wale, unajua? Wamekuja kucheza timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu huku ndo yani ndo kwao, destiny yao. The end of the days, sisi ni Watanzania tunahitaji watu ambao watakuwa wanafanya vizuri ili tuweze kujivunia. Tumechoka kuibiwa, tumechoka kuonekana watiro. Vitu viko open. Wametumia mara ngapi Kenya mlima Kilimanjaro kuwa kama upo kwao na haupo kwao, na kupanda kwao hawawezi wakafika kileleni. Zinafanywa filamu ngapi zikimaanisha kama Serengeti labda sio ya Tanzania. Kuna vitu vingi sana watu wamepromote mpaka Masai. Masai ambaye sisi tulionaye alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuwaambia watu sisi ndo yule ndo Masai ambaye amepata nguvu.
Kwamba sisi tunatoka Tanzania, kumbe hao ni wa Tanzania. Lakini ukisema Masai Ulaya anaonekana ni wa Kenya tu, kama Tanzania hakuna. Kumbe tuna watu pia wengi. Tuna watu wa Sandawe hapa wanaongea kama wale wanani wa South Africa kule. Na wao wana asili hiyo hiyo. Kwamba kule wapo na huku wako. Na wakipewa nafasi vile vile na wale wanaweza wakafanya vizuri vile vile, watu wakasema wao kumbe kule South Africa wako, hao kumbe na wao wako. Tuwatumie hawa kwenye movie sasa hivi. Kama wale watumia ile God Must Be Crazy, hebu tuwatumie na wao kutengeneze nyingine, tuwatumia Wasandawe. Na wanafanana na wale lakini hawako Tanzania. Mbona ni kutengeneza opportunity ni issue easy sasa. Lakini ndio mtaenda kukaa mtamzungumzia yule brother, mtamuongelea yeye, mtamuongelea mtu ambaye Ruge alimuona huyu hafai akamfukuza. Nyinyi mnaenda mnamkumbatia, mnaona ni mtu wa maana, kisa na sababu mpate viewers. Viewers mtapata, lakini na matusi vile vile tutapata wote kama nchi.
Tukupa nafasi ya kuongea na Watanzania ambao wao pia wamekuwa ni kipaumbele kwenye kusababisha mpaka vitu vinatokea pia nao kwa mapokeo yao. Tukupa nafasi hiyo uongee nao Watanzania, ni yapi maneno ambayo wanaweza kuambia kwa mujibu wa haya mambo yanavyoendelea kwa sasa? Sio swala dogo.
Mimi kwanza nawatoa kwenye kesi wa Tanzania wote. Watanzania hawahusiki kabisa kwenye upuuzi ambao unaendelea kwenye mitandao, ila kwa sababu ni habari ambazo wanakutana nazo kila media au kila kurasa zile za habari. Akitoka hapa iko hapa, anakaa anasoma, anapata habari. Sijui umeelewa? Wakati kama huu wa kufanya hivi, tungelichukua nafasi ya kuentertain tulivyo navyo, tungekuwa tumewakumbusha wengi sana. Kuna Watanzania mpaka leo hawajui kama Zanzibar na wimbo wa taifa. Hawajui hata kama Zanzibar na bendera yao. Hiyo mbona ni elimu kubwa tu kuwapa. Kumbe iko hivyo. Sijui umeelewa? Hawatu hawajui kama katiba ya Tanzania hii tunaotumia na Zanzibar wana katiba yao pia hawajui. Mbona ni elimu nzuri sana. Au kuambia watu kwamba nini katika vivutio tulivyonavyo tuna nini na nini na nini kwa sisi, mfano Zanzibar tuna nini na nini, huku bara watu wana nini na nini. Wakapata kujua at least, hata pia wasipate kudanganywa sana, lakini pia wakipata marafiki wapate kuwaelewesha, kwa convince kuweza kuja kutembelea ili kusaidia serikali kupata mapato katika utalii. Simona? Lakini ujinga tunaofanya sisi wenyewe wadau, tukiamua kuchuna hakuna mtu mbona anakwenda. Mbona habari ya kina Kili imekuwa ni ndogo tu hata kama jambo kubwa, kwa sababu hamja entertain. Unajua ku entertain vitu vingine ambavyo havina hata maana. Alafu tunasingizia Watanzania ndivyo wanavyopenda hivyo. Watanzania hawapendi hivyo, sio kweli bana. Tuache kuwapa majukumu hawa mashabiki zetu, hawa raia wetu, sio kweli. Serikali sije ikaona na watu wapuuzi bure, ikashindwa kuachia hela nje huku, watu wakaja, watu wana hali ngumu, halafu wakaanza kuona watu wenyewe hawataka hela au ni wapuuzi. Kumbe sio kweli, upuuzi wanafanya watu wengine, afu lawama wanapewa wao. Kula mnakula nyinyi, afu wao wa Tanzania tunapa masufuria waoshe. Kikubwa ni kwamba pamoja na hali tulionayo kwamba okay, mitandao ya kijamii ina nguvu, tuna ushikaji, tunajuana nao, watu wanakula kupitia viewers, it's okay, haina shida. Lakini tujaribu kuangalia na content pia za kuziweka sawa. Kuna vitu vingine hata havina muhimu. Tukijaribu kuwaondosha hawa, tutajaribu kutengeneza mziki mzuri, tutajaribu kutengeneza sanaa iliyonyooka. Nilijifunza juzi kupitia show ya Nyashinski, alikuwa kuna Jay Melody, alikuwa na nyimbo nzuri sana, inafanya vizuri sana Jay Melody, lakini alikuwa kuna yule Mnigeria Rugas akarukaruka sana. Jay Melody akaimba sana, lakini Nyashinski ndo alifanya show kubwa. Yaani unaangalia show mpaka unasema yeah, that's it. Hebu tujifunze basi kitu kutoka kwa jirani yetu hapo. Wako serious kiasi gani? Huwezi kuingizia. Yaani umeona yule nani yule mchekeshaji yule wa Kenya sijui nani sijui Eric. Kuna kipindi alikuwa na waattack wasanii wa Kenya. Uliona alichokifanya? Mbona aliungana nao yeye mwenyewe ikabidi atulie. Hawataki mambo usiwalete mambo ya kijinga wa Kenya. Kenya ndio nchi inayosababisha katika nchi za Kiafrika, Kenya na Ghana ndizo zinazosaidia kukua kwa uchumi wa Marekani. Hakuna nchi nyingine yoyote Afrika.
Kivipi hapo?
Utajiuli wa Kenya na wa Ghana ndio wanaochangia katika ukuaji wa uchumi wa Marekani katika bara la Afrika. Hakuna nchi nyingine yoyote. Hicho ndo ninakwambia, chukua hiyo, ulizia watu. Ndivyo vitu ambavyo Watanzania watakuwa kuambiwa. Nao ni jirani zetu wako hapo.
Sijui umeelewa? Kuna vitu ambavyo Watanzania inabidi uwaambie, pesa ya Tanzania iko chini kuliko ya Kenya. Pesa ya Tanzania ikiwa juu kama ya Kenya, Watanzania wataishi maisha magumu kuliko haya. Pesa kuwa juu sio swala la uchumi wa nchi, ni maamuzi ya nchi. Unataka kuniambia pesa ya kwanza kwa ukubwa duniani ni dinari. Sijui umeelewa? Ni dinari ya Kuwait. Ila Kuwait hawana uchumi mkubwa wa kuizidi Marekani.
Na ndio maana pesa kubwa ya kwanza ndio Marekani.
Marekani sio pesa kubwa, ni pesa maarufu. Ukubwa wake kwamba nchi nyingi sana inaweza ikachenjishwa, lakini sio kubwa. Dola moja kwa kiwango sasa hivi sijui 2200 sijui na 30 kama sikosei, vitu kama hivyo. Ila dinari moja ni shilingi 7,500. Kapitwa mara ngapi hapo dola? Halafu pesa pili inafuata ya Omani, real ya Omani 6,500. Halafu ya tatu sasa ndo inakuja pound, halafu kuna euro. Dola ni pesa ya tano kwa ukubwa duniani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba Kenya wanaweza kuwa wana hela nyingi kuzidi Tanzania au wametuzidi sisi kwa vitu vingi sana vya kuingiza hela. Hapana. Lakini Tanzania nao wanaangalia kupandisha hela ni mwenyewe ukienda IMF kwamba bana, mimi pesa yangu nataka iwe na hadhi hii. Lakini je, watu wako wataishije? Kupandisha hela nayo kuwa na hadhi juu, ujue na maisha yanazidi kuwa magumu. Kenya leo huwezi kununua jinzi moja 3,000 ya Kenya, 70,000. Wewe unanunua jinzi hapa 18,000. Hivi unafikiri nani? Kenya huwezi kuvaa nini? Pete ya silver ukapita utakatwa kidole. Sijui umeelewa? Dhahabu watu wananunua tu kuvaa kwenye harusi, akitoka anaingia kwenye gari yani maisha mshike mshike. Kenya unaibia watu wanakutizama tu, hakuna anakuombea, kama mtu na maisha yake yamechanganyikiwa. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba Watanzania hela yenu bana haina thamani, mwambie tunashukuru. Kwa sababu hata pesa ya Tanzania ina ukubwa wake. Ukienda Irani, 100,000 ya Tanzania Irani ni 200,000. Na unanunua mashopping, unafanya vitu ndio maana yake. Unafikiri China na wao unafikiri eti kwa nini pesa yao hawafanyi kuwa kubwa? Wanataka kufanya biashara ili hela yao wapandishe afu washindwe kwenda kufanya biashara. Wewe Marekani anamlalamikia hela yake apandishe hadhi, hapandishi. Anataka watu waingie wakanunue bidhaa, yes, na wataalamu wanatengeneza madude mengi. Hii nchi inavyokwenda ni hivyo. Ukienda Urusi sasa hivi wamewekea vikwazo, hununui chochote kwa pesa ya nje, nunua pesa ya Urusi. Ndivyo hivi watu wanavyoishi. Leo Tanzania sisi tunaishi, unatumia shilingi 10,000 unaweza ukatumia kwako ukafanya vitu. Ikipandishwa hadhi 1,000 ya Tanzania ni sawa sawa na 2,000 za Kenya. Haki ya Mungu nakwambia, baada ya hivi tulivyo tunavyolalamika sasa hivi nakwambia tutalalamika sana. Msionage tu hivi vitu, watu wanachukuliaga tu vitu easy easy. Kwa sababu gani? Watu hawapewi elimu ya kutosha. Tuna entertain upumbavu, lakini vitu kama hivi kuwapa Watanzania wakaelewa, kumbe serikali yetu sio ya kipumbavu, ina maana yake. Ni issue. Kuna namna tunaweza tukakaa tukaishauri serikali. Wameshafanya sensa, washagundua vijana ni asilimia ngapi wapo na wangapi hawana ajira. Sawa, basi kama kuna hela itoke mtaani na kama kuna ajira zifunguliwe. Vyanzo vya ajira vitatoka wapi? Mojawapo ni kwenye entertainment pia kuna swala la ajira. Ndio maana kwenye show zikifanyika 5,000 5,000 watu wanaingia tu wengi. Huwezi kufanya mkutano wa hadhara kwa pesa watu wakaingia. Watu wanakwenda kwenye burudani. Okay, wakenda wanaburudika na nini? Tupunguze wapi, tuzidishe wapi, tuweke value hii wapi wapi? Yaani vitu kama hivyo ndio inahitaji kusaidia serikali ione kwamba huu muziki utatuingizia hela. Uongo, kwa siku zikipigika show Tanzania wasanii wakienda sehemu tofauti hapa tutakuwa tunaingiza hela nyingi sana kwenye sehemu hizi za starehe. Umeona, na wao watakuwa wanapata kazi. Si umeelewa? That's it, ndio maana yake tutakuwa tunachangia kila siku na sisi mapato. Kongo wenyewe wanapata hela kupitia wasanii. Kongo wasanii kutoa gari wana ushuru wao ni mdogo sana. Yaani ndio wamejiwekea hivyo kwa wasanii ambao wanalipa kila siku. Mimi nalipa kodi kila siku bro. Wewe ukiangalia video yangu unajua kata ikiingia hela huko utakatwa tu vati. Lakini kuna raia amekaa tu mtaani hakati chochote kile, kakaa tu juu. Kwa hiyo mimi nalipa kila siku. Kwa hiyo natakiwa nilipe zaidi ili na mimi nipate zaidi na serikali inufaike zaidi kupitia mimi. Nani anakwenda kumwambia rais hivyo na waziri ili mziki uwe kazi sasa rasmi? Umeona, ili serikali itegemee pia sanaa. Sanaa nayo inatusaidia. Wakija wageni wazungu hapa tunatafuta tu akarukeruke na mangoma ya kienyeji pale na manyoka, ni sanaa hiyo. Mchukueni basi, achukuliwe yule akaseme pale, basi niwaambie wazungu, brother nimempeleka na kesi yake kule ya unyanyasaji.
Sababu hamna atakachoenda kukifanya. Ila wasanii ndio wanakwenda wanapewa jukumu kubwa, na nyinyi mashuhuda, anachukuliwa Wamasai wanacheza ngoma za Kimasai, sijui kabila hili hili, wale wote ni wasanii wale. Kupitia vile vile vinaweza pia vikafanywa vikawa vikubwa na watu wakawa wanapata hela. Wale wale wanaweza wakachukuliwa nje, umeona, wakapata deal kwenye watu wanakutengeneza movie na ni vitu gani vingine, sijui umeelewa. Unaweza katengenezwa tamasha la utamaduni wa asili tu. Kuna watu wanaitwa kina Budagala. Ushawahi kumsikia Budagala? Ushawahi kumsikia Budagala?
Ndio unanipa.
Kuna watu wanaitwa Budagala, kuna watu wanaitwa Mwana Malumbi, wajukuu zake we alokuwa mtawa nani chifu. Hao watu kuna Budagala wanafanya show za Kisukuma, ila wanatengeza hela kuliko hata Bongo Flava.
Bwana bwana.
Na Budagala ukimkuta unamkuta na Prado na hajulikani kabisa. Tumeona kama hivi gari ambazo wasanii Bongo Dar es Salaam hapa wanatembelea Crown. Anatembelea Best Nasso kwenda kufanya show vijijini, hata hana issue nayo. Haki ya Mungu, amini Mungu. Ana Crown hata hana chongo nayo. Best Nasso hivi tunavyoongea na Best Nasso ana hoteli. Amefungua juzi.
Rudi kijijini.
Hivyo hivyo mnavyomchukulia. Lakini sasa Best Nasso ana hoteli ya kwake mwenyewe Mwanza. Kisiwani kule ametengeneza na anaingiza hela. Hawa huku ambao tu wanasema anafanya video milioni 300, 400, hawana hata jero. Wapo tu kama mimi, hawana chochote kile, wanazunguka tu na magari. Hawana uwekezaji mwingine wowote, lakini wale ambao sisi tunadharau wametengeneza. Sasa je, tunakwenda wapi? Tunahitaji kupeana elimu wazee, tusidharau sana watu wengine, watu wengine ukiona wana maana. Basi mimi napenda tu niwaambie tu, nirudi kwenye point yangu kuambia Tanzania wabaki kwenye vitu vya msingi, waheshimu kile ambacho sisi tunafanya, lakini watusapoti tunachokifanya, na wasikubali sasa watu kuentertain ujinga wakaendelea kuamini kama ni kweli. Wakiendelea kuamini kama ni kweli, watakuwa pia nao wanashusha nguvu mziki wetu ambao tulionao au sanaa yetu tulionayo. Tumeshapoteza vitu vingi sana katika hili taifa kwenye kupitia sanaa na vitu vingine. Tunahitaji sasa kujenga, sio tena kubomoa. Sio, umeelewa? Tumepoteza vingi. Mimi hapa mmoja kati ya mtu tushapoteza mziki wa mduara, mimi sifani, tushapoteza kwa sababu mambo haya ya watu hawataki kupiga nyimbo zangu. Bana, watu siku hizi hawapendi, kama okay hawapendi, okay. It's okay. Basi ngoja tuweke pembeni. Ngoja tufanye hicho tunachokipenda. Kwa hiyo akichukua Wakenya wacha wachukue tu ruhusa. Wakipromote wa kwao ruhusa, kwa sababu nyinyi mna vitu vingi wa Tanzania mna shida navyo. That's it, hamna namna nyingine. Kwa hiyo kama sasa hizi mimi nitakuja kuwaletea hizo bidhaa zangu. Na mimi nimeamua tu mimi sifanyi Bongo Flava, simuamini kwenye jina la Bongo Flava. Mimi natoka Tanzania kisiamini, mimi naamini kwenye muziki wa biashara ambao ni fusion. Naamini kwenye Afro Jazz, naamini kwenye Afro Pop, kwa hiyo naamini kwenye Afro Rock. Na maana yangu wa kuamini hivyo vitu, nimekaa chini, nimefanya research, nimejua ni kwa sababu gani watu weusi ni wabaguzi sana kuliko wazungu. Sijui unaweza kuamini hivyo. Kwa sababu moja, mtu mweusi ni rahisi kumuita mzungu. Dejan mlikuwa mnamtaja hapa. Sisi.